Na kwa ishara hiyo natumai u mzima wa afya. Karibu katika Leo Afrika tuyaangalie yale machache yaliyotokea barani Afrika kwa siku ya leo. Tuanzie huko nchini Somalia. Aliyekuwa rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud amemkabidhi mamlaka rais mpya aliyechaguliwa Mohamed Abdullahi Farmajo. Bwana Farmajo alimshinda Mohamed ambaye alitaraji kwamba wabunge wangemchagua kwa awamu ya pili. Makabidhiano hayo yalifanyika katika ikulu ya Somalia mapema siku ya jana. Rais huyo mpya alichaguliwa chini ya usalama mkali uliowekwa katika uwanja wa ndege uliopo mji mkuu wa Mogadishu kutokana na hofu ya shambulio la Al-Shabaab. Ibrahim Haden ambaye ni mwandishi wa BBC ametuma picha za aliyekuwa rais wa taifa hilo akimwonyesha mshindi wa uchaguzi huo Mohamed Farmajo pamoja na baadhi ya vitu atakavyomiliki. Hata hivyo, ikulu za mataifa mbalimbali zinaendelea kutuma zawadi ikulu ya Somalia zikiashiria kutoa pongezi kwa rais huyo mpya wa nchi ya Somalia Bwana Farmajo. Na sasa tuelekee Msumbiji. Raia wa Tanzania waishio nchini Msumbiji na kufanya biashara katika mji wa Montepuez wameanza kuvuka mipaka na kurejea nchini mwao, huku wengine wakikimbilia porini kuepuka vitendo vya kikatili vinavyodaiwa kufanywa na askari wa nchi hiyo wanaoendesha msako dhidi ya wahamiaji haramu. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa uhamiaji mkoani Mtwara, Birozi Mhagama, amesema taarifa ambazo wamezipata hadi hivi sasa ni kwamba bado Watanzania wengi wamefungwa katika mahabusu nchini humo na wanarudishwa kwa makundi. Mhagama alisema sababu za kurudishwa kwa Watanzania bado hazijafahamika, ila uchunguzi wa kina unaonyesha kwamba katika maeneo ya Mtepweshi nchini humo kuna migodi ya dhahabu inayomilikiwa na raia kutoka moja ya nchi za Magharibi anayedaiwa kuwafadhili askari wa nchi hiyo ili kuwafukuza Watanzania. Mpaka sasa idadi inatofautiana kuhusu Watanzania waliofukuzwa nchini humo, huku ofisa wa uhamiaji Birozi akitaja idadi hiyo ni watu 180, wakati naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Susan Kolimba ametaja idadi hiyo kuwa ni raia 132. Na sasa tuelekee nchini Gambia. Tarehe 10 Februari, ubalozi wa kudumu nchini Gambia kwenye Umoja wa Mataifa uliwasilisha ujumbe kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu kufuta uamuzi wa nchi hiyo kujiondoa kwenye mkataba wa Roma wa Mahakama ya Kitaifa ya Uhalifu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq, Gambia ilimjulisha rasmi katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu uamuzi wa kujitoa ICC tarehe 10 Novemba 2016, uamuzi ambao katibu mkuu alisikitishwa nao. Taarifa hiyo inasema kuwa kama ilivyo mataifa mengine ya Afrika, imekuwa na jukumu kubwa katika majadiliano yaliyosaidia kupitishwa kwa mkataba wa Roma na ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza zilizotia saini. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa hiyo, leo katibu mkuu amekaribisha hatua ya Gambia kwamba itaendelea kusalia kama mwanachama wa mkataba huo wa Roma wa mahakama ya ICC na anaamini kwamba nchi wanachama wataendelea kuimarisha mahakama hiyo kupitia majadiliano. Na kutoka huko Gambia, Leo Afrika inatia nanga kwa sasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Christina Mshiu na kutakia wakati mwema na endelea kutazama Africa Swahili TV.